Penda sana mpenzi wangu. Katika maisha sijapata hapo kuona mwanamke mzuri kama wewe. Nikuahidi kwamba nitakuwa tayari kufanya chochote kile ambacho utaniambia na kukudhihirishia mapenzi yangu. Mimi niko tayari kuitelekeza hata familia yangu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa. Lakini baby,
No.
kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Usiwe na wasiwasi unapotaka kusema jambo lako. Ongea tena kwa kujinafasi. Mimi ni wako. Tunapokuwa kama hapa tulivyo hivi, basi kila kitu ni mali yako kwangu.
Sawa. Baby,
No.
unakumbuka ile simu ulikuwa unaitumia?
Naikumbuka.
Mimi nimeshaichoka, nataka simu nyingine.
Sio kama nimecheka eti kwa dharau. Nilikuwa na mashaka kwamba utaongea kitu gani, maana chochote kile ambacho wewe utakihitaji kutoka kwangu mimi nitakuwa tayari kukutafutia kwa simu tu. Basi niachie kama siku kadhaa tu hivi utakuwa umeshaipata. Na ni simu ya aina gani labda?
Nilikuwa nataka iPhone macho matatu.
Hata kama yangekuwa macho manne, itabidi nifanye vyovyote vile ili mradi wewe upate simu hii kudhihirisha mapenzi yangu kwako.
Kweli?
Kweli nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Nimeona meseji yako, lakini mbona umenitumia hela ndogo kama hivi? Na nilishakwambia kwamba shida yangu ni 150,000. Alafu sasa hivi umenichoka, si ndio?
Hapana pia. Tatizo sasa hivi yule mzee hanipi hela kama mwanzo. Na ndio maana unaona nakupa kiasi kidogo hivyo. Ila usijali. Nikipata hela lazima nikupe.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Leo vipi, naweza nikaja kulala?
Sawa, leo ni zamu yako. Unaweza ukaja. Zamu yako.
Sawa. Baadaye.
Halo. Ndio mimi. Hapana shaka. Sasa sijui unataka chenye ukubwa gani? Hata zaidi ya hapo vipo. Sasa subiri kidogo nifanye mpango wa hela. Tunakutana wapi? Haya, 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 asante. Sawa. Tausi.
Abe baba.
Mwanangu, hii la hela. Hapa inabidi unipe 500 tu nauli niende huko kafanye mpango wa pesa.
Sawa babangu, nimesikia kama mpango wa hela, lakini babangu sitaki kukuongopea. Hapa nilipo mwanao hata shilingi 10 ile nyekundu sina. Hata sijui tunafanyaje.
Yaani 500 tu unaanza kuongea vitu vya ajabu chungu mzima.
Baba, unahitaji nikuongopea au? Nimekwambia ukweli wangu babangu, sina hata 100. Eh? Hivyo baba, 500 kweli unakosa wewe? Au ndio shampelekea yule jana mke lako kule?
Unaona majibu yako yalivyokuwa ya kishenzi? Yaani mimi tabia hiyo sipendi, kila siku nakwambia, lakini unashindwa kunielewa. Hii 500 naitaka mimi kwa ajili ya maisha yetu, lakini mbona unielewi?
Sikupi sasa, lione vile.
Potelea mbali, lakini hiki ninachokihangaikia ni kwa ajili yenu, mpate kwenda chooni.
Lione baba mwingine na.
Tizama kwanza. Mitoto mingine bwana, kama umekopeshwa.
Wewe Mzee Katamba.
Mambo yatakwenda vizuri.
Mzee Katamba.
Hayo mengine mambo ya kawaida tu.
Wewe mzee Katamba?
Ulikuwa unaniita mimi?
Ndio, nilikuwa nakuta wewe mume wangu. Au sio mzee Katamba?
Baby, kwani ndo mke wako ulioniambia?
Hata mimi nashangaa. Huyu sio mke wangu. Nahisi ana mtindio wa ubongo.
Hivi Katamba una akili kweli wewe? Unababaika na nini wewe mzee wewe?
Unaona hata jina analoita. Baby, hilo mimi sio jina langu. Nimesema huyu ana matatizo. Hebu muangalie vizuri kwanza. Hana kasoro yote huyu. Mimi nahisi leo ana mtindio wa ubongo. Na kama unakusumbua mtindio wa ubongo, kaa nyumbani wakati wa jua kali huu, utaumia.
Hivi wewe mzee una akili kweli wewe? Muone vile mzee mzima hana hata haya. Mzee mzima anaharibikiwa ukubwani.
Mamdogo. Mamdogo. Mama. Mamdogo.
Niambie mwanangu, umekuja muda kwani?
So muda mrefu umefika, muda si mrefu hapa, lakini mbona hivyo?
Wala hamna shida yoyote.
Mama yangu, ninapokujua wewe na sijazoea uwe hivyo. Eh? Hamna, itakuwa kuna shida tu. Au ba mdogo tayari kashaanzisha zogo lake.
Hamna mwanangu, ila kwa siku kama hii ya leo nahitaji niwe peke yangu. Sitaki kusikia kelele za aina yoyote. Nataka tu nipumzike peke yangu.
Hata kama bwana mama, mimi sipendi uwe hivyo. Ila mama nikwambie kitu.
Niambie.
Nimetoka huko kwenye kumihangaika hangaika yangu nimekununulia zawadi.
Zawadi gani tena hiyo?
Kama utaipenda?
Mtu anakataga zawadi.
Sijali. Hizi hapa hizi. Najua uoga baadaye upendezo mvalie ba mdogo.
Huyo ananipa mawazo. Ndio nivae eleni hizi niende kwake.
Bwana nini mama mdogo bwana?
Basi sawa mwanangu, usiposema asante nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nashukuru.
Ah, mimi naingia ndani. Sijui nikakupelekea ndani au mwenyewe utakuwa nazo kwanza unaziangalia angalia.
Hizi namba tu kaniwekee pale ninapowekaga, nikiingia ndani nitakuja kuhifadhi vizuri mwanangu.
Aya mama.
Wewe nani? Wewe ukaa hapa nani?
Mie mkeo
Toka lini ukakaa nje saa hizi?
nilikuwa nakusubiri nikuone mume wangu ndipo nikalale.
Wewe toka lini ukaniona mimi mwema au udugu huo amena wewe? Eti ukae nje mpaka nirudi unione tukalale. Wewe unasema kweli au mipango yako?
Kwa hiyo mtu kumsubiri mume wake kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini toka lini wewe kwa mara pili?
Basi sawa, kama kuna ubaya ngoja mimi nikalale.
Haya mazuri kwa ya ulimwengu haya. Wewe kaa nje usiku usubiri. Miaka yote.
Mambo dada?
Poa kakake, vipi?
Mzima, ila naona kama wiki ya sasa hivi sikuoni hapa nyumbani. Shida ni nini?
Da, kaka yangu, ni changamoto tu za maisha. Si unajua binadamu sisi.
Mimi nikupe pole, pole sana na matatizo. Ila mimi naenda kupumzika. Ukimaliza utaniambia nikupe hela yako.
Haya, ngoja nimalize kufua hapa nitakufuata.
Pole.
Asante.
Unamfunga unyayo, asitoke toke nyumbani. Haya ninayofanya hapa, huyu akae kimya tu, kila kitaka kutoka mguu mzito, kila kitaka kutoka mguu mzito, mguu wa kulia huu chaufunga. Haya, hapa kiunoni, asiende kujaribu kucheza mcheke mpuye kokote huko, atulie tu na mimi, asiwe na jambo lingine. Huku kichwani na haya masikio ndo kuna hifadhi ujinga wote, mimi nautoa. Akili yake, mambo yake yote anisikilize mimi. Mtu akimtongoza anakuja kuniambia mwenye kuna fulani mimi ananitaka, nalianzisha gomvi. Hiyo ndo kawaida yangu, sitaki huyu atoke kwenda kokote. Ili limbwata namtengenezea hapa limbwata, namfunika kabisa huko. Hakuna njia ingine yoyote ya kufanya kingine kuliko mimi. Utatulia kama ulivyolala ukinisikiliza mimi kila ninalolisema. Hakuna njia ingine. Wezi kudangadanga na watoto wadogo, nizalilishe mimi mtu mzima na nguvu za majini.
Ngoja subiri, subiri nitakwambia shoga yangu.
Shikamoo.
Shoga yangu, yule si ndo mtoto yule mzee anaompiga mke wake kila siku. Halali apati amani, anamdunda kama ngoma.
Laiti ningekuwa ni mimi, ningelala na dumu la petroli usiku, ningechoma moto nakwambia, asubuhi wakute majivu tu watu. Hey, mimi. Sikia.
Aha,
Shida
Samahani mama zangu. Na nimeenda hapa narudi nasikia maneno maneno mnaongea hapa hata siyaelewi. Hivi vipi?
kama upi?
Maana haya maneno yenyewe hayawahusu. Alafu na jinsi mlivyo hamwendani kabisa, kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Mnatakiwa mfanye yenu, sio kufuatia maisha ya watu.
Nyewe wenyewe mnaujua umbeni. Haya, umbea gani?
Kwa hiyo wewe ndio umerudi hapa kimekuma sana mpaka kimekufanya hiki na kuchoma choma ukaja kinakuelekeza ukaja hapa unatuuliza si maswali wakati majibu unayo mwenyewe. Wewe si unalala nao wote wazazi wako alafu unakosa majibu? Nini anachopigwa mama yako usiku? Eh?
Maana haya maneno yenyewe hayawahusu. Alafu na jinsi mlivyo hamwendani kabisa, kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Mnatakiwa mfanye yenu, sio kufuatia maisha ya watu.
Hey! Watu wazima watoto.
Watu wazima watoto. Komeni nyie. Nyie mnaujua utu uzima. Kama mmetuona si watu wazima, kwa nini mmerudi nyuma kusimamisha? Mnaongea upuuzi. Wasi watoto wadogo nyie. Yo. Viswaswadu nyie.
Wajikuta mapini na ndio maana. Haya bwana.
Haya, nendeni na safari zenu, acheni watu wazima tukae.
Kako joeni mkalala.
Watoto wadogo upekepeke tu.
Mke wangu,
Beme wangu,
leo nimekuja na taarifa nzuri sana.
taarifa gani hizo?
Yaani Katika siku ambayo nina furaha hakuna kama leo. Nimekutana na mtu amenipa taarifa mzuri sana ya kwamba binti wetu huyu anaolewa karibuni.
Tausi we.
Tausi huyo. Tena mtu anayemtaka ni mtu mwenye mambo yake, ana nafasi. Huyo jamaa sio masiala. Yaani hii ni baraka au niseme neema kubwa sana katika familia yetu. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa na nakusikiliza kwa makini.
Kwa hiyo muda wowote ule kuanzia sasa barua ya posa italetwa na mahali itakuja hapa.
Sawa, mi sina neno. Mwenye hapo kusikilizwa ni mwenyewe tu Tausi. Kama Tausi akiwa amelizia, hamna tatizo.
Tausi,
Abe baba.
umesikia ninachokizungumza hapa?
Nimesikia sana wazazi wangu. Lakini baba, sasa hivi sio karne ya kutafuta na wachumba. Japo umesema ni tajiri, ana mali na sisi hali yetu kama hivi. Sitaki kuolewa na mwanaume unanitafutia wewe babangu. Mwanaume wa kunioa mimi ni yule nilioridhia, nimpende naye anipende. Sitaki mwanaume ulionitafutia wewe babangu, utanisamehe kwa hilo.
Mke wangu,
Bemi wangu.
haya majibu anayoyatoa huyu ni sawasawa na mtu aliyopiga chafya wakati anaharisha. Anaharibu kila kitu. Kinachofuata sasa ni amri. Nasema hivi, wewe utake usitake, barua hapa inaletwa ya posa na fedha inaletwa. Mimi pesa nachukua, we kama utaki kuolewa lazima utaolewa, hata kwa nguvu. Utakwenda kuanza maisha yako. Unataka kuzeekea hapa?
Baba, sio lazima kuolewa na mwanaume ulionitafutia wewe. Sitaki. Kwa hiyo nishakwambia sitaki kuolewa sasa. Lazima.
Hayo ndio maamuzi ambayo mimi nimechukua kama baba. Mwanamume maamuzi haya nayoyatoa ni sahihi. Wewe lazima utaolewa hapa. Pumbavu. Lazima utaolewa hapa we. Pumbavu. Haiwezekani kila siku wewe unapanga wewe jinsi unavyotaka. Bamba zigwa we. Ala! Hamwezi kunifanya mimi sina akili. Ninapanga mipango yangu vizuri. Unaenda kuishi maisha ya raha. Unaniambia mimi maneno hayo? Una adabu wewe.